Naam, watu 9 wamefariki dunia kutokana na mvua zinazonyesha jijini Dar es Salaam, huku miundombinu ikiharibiwa na kusababisha maeneo mengine kushindwa kufikika kwa urahisi. Kipindi hiki mamia ya nyumba zikizingirwa na maji katika maeneo mbalimbali ya jiji. Mamlaka ya hali ya hewa TMA imesema mvua hizi zinatarajiwa kuanza kupungua ifikapo kesho kutwa Jumatano, baada ya kunyesha kwa siku 3 mfululizo katika kipindi hiki cha masika kwenye ukanda wa pwani zinazotarajiwa kufikia ukomo mwezi wa Mei. Estabela Malisa ana maelezo zaidi.
Ni katika barabara ya Morogoro hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Jangwani, ambapo eneo hili na barabara hii imefungwa kutokana na hali ya mvua kunyesha kwa siku mbili mfululizo na kufanya magari yasipite, ikiwemo magari yaendayo haraka na yale magari ya watu binafsi. Jeshi la polisi limefanya doria kwa kutumia helikopta katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kubaini mbali ya maji kujaa katika barabara, bali pia yamezunguka nyumba na kusababisha maafa baada ya watu hao kuangukiwa na ukuta.
Maiti zilipelekwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hifadhi na taratibu nyingine. Ukiwa angani unapata fursa ya kuangalia mafuriko na miundombinu ilivyoharibiwa. Barabara nyingi tu zimekatika ama zimefunikwa na maji, kwa hiyo hazipitiki. Ni vizuri wananchi wa Tanzania wanaonisikia, watakaonisikia kupitia kwenu wakawa na subira, kwa tahadhari ya kutoyajaribu maji. Kuna barabara ambazo tumezifunga ili kuhakikisha kwamba tunayapisha maji ili baadaye maji yakiisha tuangalie hali halisi ya barabara ilivyo chini.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini nayo imeendelea kutoa tahadhari kuhusiana na mvua hizo na kuwataka watu kuchukua hatua.
Lakini bado tunaendelea katika msimu wa mvua za masika, ambapo kwa sasa tuko katika kipindi ambako tunapata vipindi vya ongezeko la mvua katika maeneo mbalimbali nchini. Na mvua ambazo zinaendelea sasa ambazo ni mvua kubwa katika eneo la ukanda huu wa pwani, tunatarajia maeneo haya kuendelea kwa katika hali ya tahadhari kutokana na kwamba bado mifumo inaonyesha kwamba vipindi vya mvua kubwa itaendelea kujitokeza, na ni matarajio yetu kwamba ongezeko hili la mvua ambalo tunaliona kwa sasa litaanza kupungua baada ya siku ya Jumatano. Vile vile izingatiwe kwamba maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya tumeweka pia katika swala la angalizo, kwa maana ya kwamba maeneo haya pia katika siku ya Jumanne yanatarajiwa pia kupata vipindi vya mvua kubwa.
Wananchi nao wametoa maoni yao kwa serikali kuhusiana na mvua hizo ili kudhibiti maafa zaidi.
Serikali iangalie namna ya kufanya hapa, kama ni kuweza hii miundombinu hapa ibadilishwe, yani ifanyike vingine tofauti na ilivyo sasa. Na hili tatizo sio la sasa hivi, ni la muda mrefu.
Aweke vizuri barabara kwa sababu hii ni hatari. Uchumi, kazi za uchumi pia hazifanyiki. Watu wanataka kwenda makazini Kariakoo, wanashindwa kwenda Kariakoo kwa sababu magari hayapiti, maji yamejaa.
Jiji la Dar es Salaam ni moja ya eneo ambalo limekuwa likiathirika sana wakati wa mvua na kuleta maafa kwa wananchi, hata kwa wale ambao hawaishi maeneo ya mabondeni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia kwenye athari za mvua huko Zanzibar, nako nyumba 120 katika eneo la Sebleni zimekumbwa na mafuriko, huku wakazi wa maeneo hayo wakilazimika kuyahama makazi yao. Mafuriko hayo yamekuja kufuatia kunyesha mvua mfululizo zilizoanza wiki iliyopita, ambapo wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kulipatia ufumbuzi swala la kujaa maji katika eneo la Sebleni. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Mbali na maafa hayo kutokea, pia kuna baadhi ya nyumba zimeanguka ukuta, kuvunjika vyoo sambamba na kuingia maji. Wakati huo huo, kwa nyakati tofauti, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud walitembelea maeneo yaliyopata maafa na kuwafariji wananchi waliokumbwa na kadhia hiyo.
Tunachotaka hapa, tunataka wananchi waweze kupata njia ya kupita kutoka huku waende upande wa pili.
Na wakule waje upande wa pili. Hiyo temporary iliyokuwa haina tija hatuihitaji, kwa sababu unaita kitu temporary halafu hakina tija yoyote, maana yake nini? Si bora usitoe? Kwa sababu tunaambia watu tunaweka temporary. Iko wapi hiyo temporary? Tunavuka kwa majiti hapo, kwa magogo, karne ya 21, mkoa wa Mjini Magharibi, haielekei.
Maji yameingia ndani. Kwa hiyo tumeshindwa hata nyumba kukaa, tumeihama, tumeiacha mpaka sasa hivi mimi nikiingia ndani maji haya, ambapo baada ya vitu vimo ndani vinaelea, tukuwahi kuvitoa.
Kwa kipindi hichi kama agizo la serikali tulipotahadharisha, wajiandae, watafute sehemu za kwenda, kwa sababu serikali kutokana na hali ya majukumu mengi, na ndio maana ikaanza kutoa indhari mapema miezi mitatu nyuma kabla ya tokeo hili kutokea kuwa itakuwa mvua kubwa. Kwa hivyo kila mwananchi akae kwa tahadhari kujiandaa, akiona tu asisubiri mpaka mafuriko yamfike ndio aanze kutafuta sehemu ya kuhamia. Hakuna.
Kwa sababu nilimwambia hicho unachokifanya, baada ya siku 2 au siku 3 ukija, ili daraja utalikuta liko huko lishachukuliwa, kwamba maji hapa yana nguvu na hizi karafati ulioleta hii si karafati za kuweka hapa. Akanambia bwana, mimi nimeagizwa tu nije kufanya kitu temporary niondoke. Ushanielewa? Kwa hiyo jana sisi tukamwambia kaka kwamba umeagizwa kufanya shughuli hii, kwa hapa hii haitofaa.
Mbali na maeneo hayo, maeneo mengine yaliyoathirika na barabara Mwanakwerekwe na kulazimika njia kufungwa, njia Mwera kupitia Fuoni, Hawai, Magogoni pamoja na maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar, ambapo kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar imesema inakusanya taarifa za maeneo yote ili kubaini maeneo mangapi yamekumbwa na kadhia hiyo. Hapa ni eneo la Sebleni, eneo ambalo ni maarufu kwa kukumbwa na mafuriko ikija msimu wa mvua za masika. Nyuma yangu ni takriban nyumba zaidi ya 100 ambazo pia wananchi wake wamelazimika kuhama kutokana na nyumba hizi kutuama kwa maji. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.